بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441، katika silsila ya darasa za sira tumalizia biidhnillahi taala kuzungumzia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia kufariki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukaahidi kuwa leo biidhnillahi taala tutaanza kuanzia masahaba kupokea habari za kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika msiba wa kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam ni msiba mkubwa ambao hautotokea katika huu ulimwengu, msiba katika misiba ya kilimwengu na misiba ya kidini, utakaofikia msiba wa kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Habari zilipotoka kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, na wanaopokea habari ni wapenzi wa kikweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliompenda kikweli Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqafa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah, وقد أخرجه الخبر عن وعيه. Umar akasimama amechanganyikiwa kwa kusikia habari za kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasimama ghairu musaddiqin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad mat, hakusadikisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amekufa. Akasimama akasema, qala inna rijalan min almunafiqin yaz'umuna anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tuwfiya, kuna watu katika wanafiki wadai kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki. Wa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma mat, na mimi nasema hakika Mtume sallama hajafa wala hakufa. Walakin dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa ibn Imran ila liqa'i rabbih, lakini Mtume sallama amekwenda kwa Mola wake kama alivyokwenda Musa ibn Imran kwa Mola wake, kukutana na Mola wake. Faghaba an qaumihi 40 layla thumma raja'a ilayhim, Musa akakaa siku 40 kisha akarudi kwao kwa watu wake. Baada an qila qad mat, baada ya kuwa wao walikuwa wamesema amekufa. Wallahi, na apa wallahi, la yarji'anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama atarudi. Wala yaqta'anna aidi rijalin, na atakata mikono ya watu, wa arjulahum, na miguu yao, Yazumuna annahu mat, wale wanaodai kuwa amefariki. Bali akatoa vitisho mpaka kila mmoja akakaa kimya, asiseme kuwa Mtume salama mfariki. Yoyote atakayesema mfariki na mkata kichwa. Na Umar ajulikana, Umar akisema kitu arudi nyuma. Na masahaba walikuwa hili walitambua kwa Umar, kwa masahaba na wao pia hili jambo ni zito kwao. Kwa hivyo habari kama hizi ni kama faraja kwa baadhi yao, au tuweza kusema ni faraja kwao kujua kuwa Mtume sallam hakufariki. Alhamdulillah, kumbe hakufariki. Kwa haya maneno ndiyo ikawa yanayozungumzwa na Umar radhiyallahu anhu arda. Wa aqbala Abu Bakr min as-Sunh. Abu Bakr akaja kutoka katika mantika ambayo ni karibu na Madina inaitwa Sunh. Na hii sababu yake Abu Bakar kuwa sehemu ile siku zile ya mwisho aliposalisha salatu al-fajri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachungulia masahaba wake akatabasamu, akahisi radhiallahu anhu ardhah kuwa Mtume sallama amepata nafuu. Fasta'dhana Rasulullah sallam liyadhhaba ila zawjatihi fi as-sunh, akamuomba ruhusa Mtume sallam aende kwa mkewe aliyoko kule mantiqa ya Sunh, Habiba binti Jundub radhiyallahu anha. وما أن بلغه خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم رجع رضي الله عنه فدخل المسجد. Alipofikiwa tuna habari za kifo cha Mtume sallama akaja radhiallahu anhu, akaja mpaka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yukallim an-nas. Angalia ilmu aliyokuwa nayo Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda. Abu Bakr as-Siddiq hakuzungumza na mtu yoyote, na alimuona Umar akiwa amesimama pale atoa vitisho. ثم دخل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم عند عائشة فتيمم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مغشى بثوب. Akaja akaingia katika chumba cha Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunikwa na nguo pale. Fakashafa an wajhihi, hakutaka kusikiza hizo habari za nje, fungua uso wake kuhakikisha kuwa kweli amefariki Mtume sallama au la. Thumma akabba alayhi وقبله بين عينيه وبكى رضي الله عنه وأرضاه. Abu Bakr as-Siddiq akainama akambusu Mtume sallam baina ya macho yake kwenye bapa lake, kisha akalia radhiyallahu anhu ardah, kwa kuwa amehakikisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Thumma qala bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa mayitan la yajma'u Allahu alayka mawtatayn amma al-mawtatu allati kutibat alayka faqad mittaha. Niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Ni mzuri ulioje katika uhai wako na baada ya kufariki kwako. Hakuna tofauti baina ulivyokuwa hai katika uzuri uliokuwa nao na baada ya kufariki ya Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala hata kukusanyia wewe mauti mara mbili. Mauti mtu hufa mara moja pekee. Ama yale mauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia tayari ushayaonja, hakuna mauti baada haya.
Thumma kharaja Abu Bakr wa idha Umar yukallimu an-nas. Abu Bakr as-Siddiq akitoka bado Umar azungumza na watu na kutoa vitisho. Faqala jilisi ya Umar, Umar kaa chini. Umar radhiallahu anhu amechanganyikiwa na habari za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faaba Umar an yajlis, Umar akakataa radhiallahu anhu kukaa. Fatarakahu, Abu Bakar akamwacha. Wa aqbala ala an-nas, kisha akawaelekea watu. Mwache endelee kuzungumza, sasa hivi hawezi kunielewa ile hali aliyokuwa nayo. Na masahaba walielewa kwa Abu Bakr as-Siddiq ana fadhila zaidi ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu arda, na ana ilmu na ufahamu zaidi kuliko wote katika masahaba. Wa aqbala an-nasu alayhi, watu wote wakaelekea kwa nani? Kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda. فقال أبو بكر رضي الله عنه أما بعد فمن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Yoyote kati yenu nyinyi ambaye alikuwa amwabudu Muhammad, basi ajue Muhammad tayari amefariki. Waman kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Na yoyote katika nyinyi ambaye alikuwa akimwabudu Allah, basi ajue Allah yuhai, hafikiwi na mauti. Qala Allah ta'ala wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita kabla yake mitume wengi. Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, je, akifa au akiuawa mtarudi nyuma? Bimaana mtaiwacha dini ya Allah. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a, na mwenye kufanya hivyo akarudi nyuma akaiwacha dini yake hata mdhuru chochote Allah subhanahu wa ta'ala, bali atajidhuru nafsi yake. Wasayajzi Allahu shakirin. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, wallahi لكأن الناس لم يعلموا أن الله أنزل هذه الآية حتى تلاها أبو بكر. Wallahi ni kana kwamba watu walikuwa hawajui kuwa Allah ameiteremsha hii aya mpaka alipoizungumza aya hii Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na walikuwa wamehifadhi. Fatalaqaha an-nasu kulluhum, watu wote wakaipokea ile aya. Fama asma'u basharan minan nas illa yatluha, kila mmoja katika masahaba akaanza kuisoma. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Ikawa masahaba wakariri hii aya, na hapa ilifikia wakati kuwa ni wakubali habari za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Umar radhiyallahu anhu, wallahi ma huwa illa an sami'tu Aba Bakr talaha fa'uqirtu hatta ma tuqilluni rijlai وحتى أهويت إلى الأرض حين سمعته تلاها وعلمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات. عمر بن الخطاب sema wallahi alipoisoma Abu Bakr as-Siddiq ile aya, miguu yangu hayakuweza kunizuia, nikajua ni haki. Umar akaanguka kwa magoti chini kuhakikisha kuwa Mtume sallam amefariki. Qala Umar, amma qaraa Abu Bakr al-ayata fakaannama ala wujuhina aghtiya fakushifat. Abu Bakar aliposoma hii aya ilikuwa ni kana kwamba tumefinikwa katika nyuso zetu, hatuioni hii aya. Ni kama amekuja alipoisoma hii aya, kile kilichoko katika uso wetu kikaondoka.
Tukatambua kumbe ni haki Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ametuacha. Kinachofuata ni kuwa katika hali hii baada ya Mtume sallam kuwa tayari watu washafahamu kuwa amefariki, kinachofuata ni kumwandaa Mtume sallam kwa ajili ya kumzika. Fi yawm thulatha, katika siku ya Jumanne, ghassalu ar-rasula sallallahu alayhi wasallam min ghairi an yujarriduhu min thiyabihi, walimuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam bila ya kumvua Mtume sallallahu alayhi wasallam nguo zake. Na namna gani walimuosha Mtume sallam ni kuwa ilipofika lama aradu ghasla Rasulillah sallam ikhtalafu fihi, walipofikia katika kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakhtalifiana masahaba, wakasema wallahi ma nadri anujarridu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min thiyabihi kama nujarridu mautana, je, tumvue Mtume sallam nguo zake kama tunavyovua maiti zetu kisha tumuoshe, au nughassiluhu wa alayhi thiyabu, au tumuoshe akiwa na nguo zake. Falamma ikhtalafu, Aisha taqul falamma ikhtalafu alqa Allahu alayhim an-nawm, walipokhtalifiana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa usingizi wale masahaba walikuwa pale ndani, tutawataja, wakalala. Hatta ma minhum rajul illa dhiqnuhu fi sadrihi, hakukuwepo yoyote katika wale waliokuwa pale ndani isipokuwa kidevu chake kilikuwa juu ya kifua chake amelala. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyati albayt, kisha akawazungumzisha mwenye kuzungumza katika upande wa nini, pembeni mwa ile nyumba waliokuwa ndani yake ya Aisha radhiallahu anha. La yadruna man hu, hawajui nani. Sikia sauti. Anighsilu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa alayhi thiyabu, ikawaambia muosheni Mtume sallama akiwa na nguo zake. Qalat Aisha faqamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faghasaluhu wa alayhi qamisuhu, wakasimama kumuosha Mtume sallam akiwa na nguo yake. Yasubbuna almaa fawqa alqamis wayudlikunahu walqamis duna aydihim, kwa hivyo maji yalikuwa yakimwagwa juu yake kisha wakimsugua juu ya nguo yake, msugua Mtume sallam juu ya nguo yake. Waliosimamia kumuosha Mtume sallam Al-Abbas wa Ali ibn Abi Talib, Al-Abbas ammi Nabi sallam, wa Qutham ibn Al-Abbas, والفضل بن العباس، وشقران مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأسامة بن زيد، وأوس. Hawa ndio walisimamia kumuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. فكان العباس والفضل وقثم يقلبون النبي صلى الله عليه وسلم، كاوى العباس الفضل na Qutham ndio wanaomgeuza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kumuosha. Wa Usama wa Shaqran yasubbani alma, na Usama na Shaqran walikuwa wakimwaga maji. Wa Ali yaghsiluhu, na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yeye ndiye alikuwa akimuosha Mtume sallam. Wa Aus asnadahu ila sadrihi sallallahu alayhi wasallam, na Aus alikuwa amemuegemeza Mtume sallam katika kifua chake alayhi salatu wassalam. Na hapa tizama, huyu ni mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam. Masahaba Walizungumza yale waliyoona ya kheri na ya wazi katika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona hapa kuwa tulivyokuwa tukimuosha alikuwa akigeuka mwenyewe kama wanavyotudanganya masufi. Na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Na alipofariki haikupokelewa kuwa kwa mfano alikuwa akigeuka mwenyewe, sio ilifanyika vipi, ilifanyika kadha. Yale ambayo yamethubutu masahaba wakayataja. Lakini hawa wenzetu hawa kuna mambo wanaoyatunga si ya kweli, ili mradi watu waadhimishe. Jueni kitu kimoja, haya yaliyokuwa wakati wa Mtume sallam akioshwa na kuwa alikuwa akigeuzwa na wale walikuwa wakimgeuza katika masahaba, katika watu wa nyumba yake, haijashukisha hata kidogo daraja kubwa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali atabaki kuwa daraja yake ni mbora wa viumbe wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa si watu ukifikiria ukisema kuwa akajipenduza penduza mwenyewe, sijui akafanya nini, ukataja mambo ambayo si ya kweli. Na tutaona pia katika kaburi lake walimzika tu kama kawaida alayhi salatu wassalam. Hakuna sahaba alisema kulitokea maji chemchemu, wale walioko ndani wakanywa na walioko nje wakashiba. Hakuna mambo. Mtume sallam alizikwa sahali. Baada ya kumuosha Mtume sallam, ikafikia wakati wa kumkifini. Falamma furigha min ghasli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kufina fi thalathati athwab. Alipomaliza kumuosha Mtume sallam akakifiniwa katika nguo tatu. Udrija fiha idrajan, akaingizwa katika zile nguo tatu alayhi salatu wassalam, kama vile anavyofunikwa sanda maiti ya Kiislamu alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kafanuhu bi thalathati athwabin bidh, walimkifini na nguo tatu nyeupe, min qutn, katika cotton, laysa fiha qamisun wala imam, hakuna qamis katika zile nguo tatu wala imam. Vile vile wakamkifini juu ya nguo zake. Wa adrajuhu fiha idrajan. Al-idraj ni kule kuziweka zile nguo chini tatu, kisha maiti akawekwa juu, kisha akawa afunikwa na nguo ya kwanza ya juu, kisha ya pili, kisha ya tatu, kama vile tunavyofunga sanda kawaida maiti zetu. Wakhtalafu fi dafnihi, ilipofika sasa kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakhtalifiana, na kama ilivyo katika mambo yale mazito watu wakikhtalifiana sana, utaona anayetokea ni Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, ana ilmu ambayo wengine hawana. Allah amemhusisha Abu Bakar as-Siddiq kwa ilmu ambayo imepita wote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu arda. Na nyote mkumbuka tukio la Mtume sallam alipotaja katika mimbar kuwa kuna mja aliyeambiwa achague katika pambo la dunia na kile kilichoko kwa Allah, akawa yuwalia fadainaka biabaina wa ummahatina ya Rasulullah. Ikawa yeye ndio a'lamu sahaba, alimfahamu Mtume sallam. Walipokhtalifiana, faqala Abu Bakr inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma qubida nabiyyun illa dufina haythu yuqbad, hajafariki mtume yoyote isipokuwa alizikwa katika ile sehemu aliyofariki. Kwa hivyo akazikwa pale pale alipofariki katika chumba cha Aisha, katika ile ile sehemu ambayo alilala mwisho kabisa, pale pale ikachimbwa kaburi chini yake alayhi salatu wassalam.
Na hii ndiyo hoja ambayo wanaovyuoni waliwarudi nayo Ahmadiyya na yule Ahmad Mirza Ghulam alifariki akiwa yuharizana chooni. Wakamwambia ikiwa kweli ni mtume huyo basi mngemzika hapo kwenye shimo la chooni, mzikeni huko, pasueni mzikeni huko kwenye vinyesi. Muongo mkubwa, wallahu musta'an. Kwa Mtume sallama ikawa ni achimbiwe kaburi pale pale. Farafa'a Talha firashahu alladhi tuwfi alayhi salatu wassalam. Talha akanyanyua tandiko lake pale pale alipokufia Mtume sallam. Fahafara tahtahu, kisha akachimba chini. Kuna vitu viwili, ashaq wal lahd. Kakhtalifiana hapa pia. Je, iwe ni shaq? Shaq ni ile ambayo sisi tufanya hapa. Ardhi ikiwa ni nyepesi huwa wafanya shaq, yapasuliwa pale mwanandani chini pale. Na lahd hupasuliwa mwanandani katika ukuta wa kaburi ule ambao elekea kibla, chini yake ukatwa, kisha maiti ikatiwa ndani. Hii utaona katika ardhi ambazo ni ngumu, haswa Arabuni, utaona wakizikana namna hii, na yote ni jaiz. Pia hapa masahaba wakakhtalifiana, je, tutumie njia ipi katika hizi mbili? Wakatumana kwa wachimbaji wawili wa makaburi, wakasema atakayekuja wa kwanza ndilo alilomchagulia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fajaa sahibu al-lahad, akaja yule ambaye uchimba lahad, wakamchimbia lahad. Aisha radhiyallahu anha asema raaitu, ay ru'ya manamia, nimeona katika usingizi, thalathata aqmarin waqa'na fi hijri, mwezi ile miezi mitatu mkubwa hivi yameanguka kwenye mapaja yangu katika usingizi. Fasalat walidaha Aba Bakr radhiyallahu anhu, Aisha akamuuliza baba yake Abu Bakr radhiyallahu anhu, faqal in sadaqat ru'yak, ikiwa ndoto yako imesema kweli, dufina fi baitiki min khairi ahli al-ardi thalatha, watazikwa ndani ya nyumba yako wabora katika watu wa ardhi watatu. Naam, waqad dufina fi baitiha khair ahli al-ard wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thumma Abu Bakr, thumma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Akazikwa Mtume sallam na Abu Bakar na Umar. Baada ya kumfunga sanda Mtume sallam na kaburi iko tayari yasubiri kuzikwa kwa Mtume sallam, kabla ya kumzika mwanzo kuna suala la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu alayhi. Baada ya kumaliza kumwandaa Mtume sallam siku ya Jumanne, udhi'a fi saririhi fi baitihi, wakamweka juu ya kitanda chake ndani ya nyumba yake sallallahu alaihi wasallam. Na kama tulivyotaja, walikhtalifiana masahaba kuwa tumzike wapi. Wengine wakasema tumzike pamoja na masahaba wake Baqi', wengine wakasema tumzike msikitini, ili likapingwa kwa Mtume sallam amekataza hilo. Ndio ikaja ile hadithi aliyopokea Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa, ikawa dakhala an-nas al-hujrata arsalan laysu jami'an bal mutafarriqin, wakawa waingia watu mmoja mmoja kwa makundi, mmoja mmoja. Lisighari al-hujrati yusalluna ala an-nabi sallam la ya'ummuhum ahad. Chumba cha Mtume sallam kilikuwa ni kidogo. Tasawwar, Mtume sallam alikuwa akiswali usiku akisujudu mpaka aguse miguu ya Aisha, akunje miguu yake aweze kusujudu.
Itakuwa ni kidogo kiasi gani chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kiasi. Kwa ikawa masahaba waingia mmoja mmoja, hata kwa makundi pia waingia, lakini kila mmoja aswali kivyake, wote wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasalla alayhi awalan ahlu ashiratihi, wa kwanza wakamswalia jamaa zake, thumma almuhajirun, thumma alansar, وصلت عليه النساء بعد الرجال، ثم صلى عليه الصبيان. Watu wote katika masahaba wakamswalia mpaka watoto, kila mmoja mswalia mmoja mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna imamu. Walam yusalla alayhi jamaa, na Mtume sallallahu hakuswaliwa kwa jamaa. Na wanaovioni wataja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza wanaoitaja, liubashira kullu ahadin minhum as-salata alayhi sallallahu alayhi wasallam, ili kila mmoja awe yeye mwenyewe moja kwa moja atamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu nyingine waliotaja, ikiwa kuna nyingine Allahu a'lam, lakini hizi ni miongoni mwa sababu zilizozitaja. Tatakarraru salatu alayhi, ili swala kumswalia Mtume salama iwe ya kariri, min kulli fardin, kutoka kwa kila mmoja katika masahaba. Liyusalla alayhi salawat kathira, ili Mtume salama aswaliwe swala nyingi, kwa kila mmoja amswalie kivyake. Na hapa ndio tupata jawabu ambalo mara nyingi waovu mashia hutumia hii nafasi katika kuwapigia tani masahaba wa Mtume sallam. Kule walipokusanyika wakamchagua Abu Bakar as-Siddiq kabla ya kuzikwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saqifatu Bani Sa'ida waita hivyo. Kule walipokutana kule masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa Ansar walikuwa tayari kuchagua kiongozi katika wao. Saqifa kule wachagua. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu akaja kwa Abu Bakar as-Siddiq akamwambia, mabwana tayari wamekutana kule wachagua kiongozi. Wakaenda kule sikutaka uongozi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo la uongozi ameliegemeza kwa Makuraish, na hili ni jambo ambalo linajulikana katika nas ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa watu hawatawasikiliza isipokuwa katika Makuraish, bali katika wale ambao walijaribu kuchagua kuwa wachaguliwe kuwa ndio huyu ndio khalifa, Abu Ubaida Amir al-Jarrah radhiyallahu anhu arda, aminu hadhihi al-umma, sema huu ni mwaminifu ambaye Mtume sama amempa tazkia kuwa ni mwaminifu katika huu umma. Ikawa kila mmoja arusha kwa mwenzake ule uongozi. Abu Bakr as-Siddiq akataka kuuleta kwa Umar. Umar akafahamu moja kwa moja, akasema nani ataridhia kusimama kuswalisha mbele ya mtu ambaye wakati wa Mtume sallama kabla ya kufariki alimridhia yeye kuwa imamu katika swala? Nani aweza kusimama mbele ya Abu Bakr as-Siddiq? Ubayi'uka. Moja kwa moja akanyosha mkono akampa bai'a Abu Bakar, akachaguliwa khalifa. Sasa je, masahaba walichelewa kumzika Mtume sallam kwa sababu ya kuchagua khalifa? La. Na hili mara nyingi utawasikia ikhwa wengine wakisema hivyo, wallahu a'lam. La, bali walichelewa kumzika Mtume sallam sababu hii. Hebu fikiria watu wakija kumswalia Mtume sallam mmoja mmoja, wangapi watakuja kumswalia Mtume sallam? Itachukua muda gani mpaka watu wote wamswalie Mtume sallam mmoja mmoja? Bila shaka itachukua muda mrefu. Kwa ikawa aingie mmoja mswalie, aingie mwingine mswalie, aingie mwingine, na watu wapata habari huko katika masahaba ambao hawako Madina waja kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa waja mmoja mmoja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kuwa yani wamemchelewesha kwa sababu wapigania uongozi, la wallah, wala hawakuwa hivyo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastamarrat as-salah alayhi salatu wassalam يوم الاثنين والثلاثاء حتى دخلت ليلة الأربعاء. Sala ikaendelea Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka ikaingia usiku wa kuamkia Jumatano, Jumanne usiku wa kuamkia Jumatano. قالت عائشة ما علمنا بدفن الرسول صلى الله عليه وسلم حتى سمعنا صوت المساحي في جوف الليل من ليلة الأربعاء التي دفن بها صلى الله عليه وسلم. Hatukujua kuzikwa kwa Mtume sallam isipokuwa tuliposikia sauti ya vile vyombo vya kufunika, vya kufukia kama shepe na nini zile, tukajua kuwa sasa ndio azikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndivyo alivyozikwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na wale walioshuka katika kaburi kumpokea Mtume sallam, Ali ibn Abi Talib, Al-Fadl ibn Abbas na Qutham ibn Abbas na Shaqran maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hao watu wanne walishuka chini. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda na wenzake waliokuwa chini wakamteremsha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamweka katika kaburi. Katika hali hii walipokuwa watoka, Al-Mughira ibn Shu'ba ajulikana kama annahu ahdathu an-nas ahdan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye wa mwisho kabisa kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba, pamoja na kuwa yeye hakukuwepo katika wale walioshuka pale chini. Hili liliwezekana vipi? Yeye mwenyewe Al-Mughira ibn Shu'ba asema, yaqulu akhadtu khatami, pete yangu, fa alqaituhu fil qabri, nikaitupa ndani ya kaburi kusudi. Chukua pete yake akaitupa ndani ya kaburi. Wa qultu, kisha nikamwambia masahaba, inna khatami saqata minni, pete yangu bwana imeanguka huko ndani, ameangusha kusudi. Wa inma tarahtuhu amdan liamassa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimefanya kusudi kuitupa ili nimguse Mtume sallam kwa mara ya mwisho. Fa akunu ana ahdathu an-nas ahdan bihi sallallahu alaihi wasallam, ili niwe mimi ndio wa mwisho kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashuka pale ndani akamgusa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndio akawa mwisho kabisa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu wa arda. Wakamzika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, baada ya kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas asema, ma ra'aytu yawman qat kana ahsan wala adwa min yawmin dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuona siku nzuri inayong'ara iliyo na nuru kama siku aliyoingia Mtume sallama ndani ya mji wa Madina. Wama raaitu yawman kana aqbah wala adlam min yawmin mata fihi sallallahu alayhi wasallam, na sikuona siku mbaya iliyo na kiza kama siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamzika. Qalat Fatima radhiyallahu anha, Fatima akamwambia Anas alikuwa pale, akamwambia radhiyallahu anha, ya Anas, atabat nufusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab, hivi mmeweza na nafsi zenu zikawa sawa tu kumwagia mchanga Mtume sallam, yani mahaba yenu kwa Mtume sallam mnavyompenda, mmeweza kumfunika kwa mchanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turidu anna dafna an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa hathwa at-turab alayhi khilaf ma arafathu minhum min riqqati qulubihim alayhi wa shiddati mahabbatihim lahu, Yani akusudia kule kummwagia mchanga Mtume ni kinyume na kile anachokijua kuhusu masahaba, namna walivyokuwa nyoyo zao ni laini kwa Mtume sallam na mahaba yao ni makubwa. Wasakata Anas radhiyallahu anhu, Anas akanyamaza. Walam yujibha riayatan laha, hakumjibu kwa kuchunga hisia za Fatima radhiyallahu anha. Lakini lisanu halihi yaqul lam tatib anfusuna, nafsi zetu hazikufurahia hili jambo wala hazikuwa yani ziko sawa katika hili jambo, illa anna fa'alna imtithalan li amri, isipokuwa tumetekeleza hili jambo kwa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fallahu almusta'an. Kwa hiyo haya ni baadhi ya yale yaliyotokea mpaka kuzikwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa ndio tutafunga biidhnillah taala silsila ya kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na nafikiri takriban huu ni mwaka wa tatu. Ni mwaka wa tatu kila Ramadhani tumeizungumzia sira ya Mtume sallam mpaka tukafikia mwisho wa lillahi alhamdu wal minna. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa zote hizi tulizosoma ziwe katika mizani ya hasanati zetu siku tutakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na iwe ni msaada kwa Waislamu katika kufahamu na kujua kwa kijumla sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kinachofuata baada ya sira ya Mtume sallam insha Allah taala tushauriana na ikhwa tulab alilm tuone ni kipi ambacho kitakachofuata. Je, tuzungumzie qasasul anbiya kama ilivyo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani silsila inayofuata ni hiyo Allah atakapotupa uhai na uzima, au al-khulafa ar-rashidun, au tuwe tuzungumzia masahaba mmoja baada ya mwingine ambao tarehe yao imewekwa katika vitabu vya tarehe. Hayo insha Allah taala tutakaposhauriana biidhnillah taala tutaeleza kile kinachofuata. Kile ambacho tuwahimiza ni kuwa ni juu ya Waislamu wafanye bidii katika kumsoma ni nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ukasoma sira ya Mtume sallallahu utazidi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mahaba utakayompenda ni mahaba ya kikweli ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuisoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada na ni amri katika ilmu maarifatu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo ni ya wajibu ni kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So usipomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi utaifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia wahi mtume wake huyu ili aufikishe katika huu umma? Kuna dharura juu yetu Waislamu kujibidisha sana kumtambua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hivyo Allah Allah isiwe ndiyo mwisho, mara kwa mara rejelea sira ya Mtume sallam isome. Na vitabu leo alhamdulillah vimeandikwa kurahisisha kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma, kuna mengi utayasoma katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل. نسأل الله أن يثبتنا على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.